Sheria ya kura ya maoni lazima zifanyiwe mabadiliko, hatua ya kwanza. Lakini pia tumesema tunahitaji muafaka wa kitaifa, kwa sababu kwenye mchakato wa kuandika katiba mpya, mchakato uliokwama mwaka 2014 kulikuwa na mambo yanapishaniwa. Kwa hiyo mambo yale lazima yapatiwe muafaka wa kitaifa. Kwa hiyo tunahitaji mkutano wa kitaifa wa majadiliano kuhusu katiba. Na kwa Wazanzibari, eneo muhimu ni eneo la muungano wa Tanganyika na Zanzibar, au sio? Au sio? Na msimamo wa ACT Wazalendo, muungano tunautaka, lakini tunautaka muungano wenye heshima na wenye usawa. Ndio muungano tunautaka. Tunataka nafasi ya Zanzibar katika muungano huu ionekane. Tunataka kura ya maoni isimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi. Ndio maana tukasema msimamo wetu ni Tume Huru ya Uchaguzi kuelekea katiba mpya. Tunaelewana? Tunaelewana? Huo ndio tofauti wetu sisi na wao. Wao wengine watasema wanataka katiba mpya. Hata CCM imesema inataka katiba mpya, na vyama vingine vimesema vinataka katiba mpya. ACT Wazalendo inasema inataka katiba mpya na inaonesha hatua za kupita moja hadi nyingine hadi tunapata katiba mpya. Na mawazo yote haya kuhusu katiba mpya, kuhusu kuandikwa upya kwa sheria ya vyama vya siasa, kuhusu kuandikwa mpya kwa sheria zinazosimamia uchaguzi ili tupate tume huru ya uchaguzi, na mawazo kwenye kila eneo tumeyachambua vizuri na tumeyawasilisha kwenye kikosi kazi, na kwa sehemu kubwa mawazo chanya yaliyopo kwenye kikosi kazi wamechukua mawazo ya ACT Wazalendo. Sasa kauli yetu ni ipi? Tayari tumeshajadiliana, tunachokitaka tumeshakisema. Tunataka sasa kalenda ya utekelezaji. Tunataka serikali iweke bayana ni lini itapeleka bungeni muswada wa kuandikwa upya kwa sheria zinazosimamia uchaguzi bara na Zanzibar. Tunataka iwe bayana. Tunataka serikali iweke bayana ni lini itapeleka bungeni muswada wa kuandikwa upya kwa sheria ya vyama vya siasa. Tunataka kalenda ya utekelezaji. Na kwa upande wa Zanzibar, kazi hiyo tuliyoifanya kwenye Jamhuri ya Muungano imefanywa pia hapa Zanzibar. Ilipoundwa kikosi kazi cha Zanzibar, tukampeleka ndugu Jussa, wao wengi Jussa moja, tukapeleka hoja zetu, na hoja hizi ziko mezani kwa Rais Mwinyi. Tunataka sasa utekelezaji wa hoja zile, na tumepeleka mambo mengi sana, lakini katika kuhitimisha, nataka kuwahakikishia Wazanzibari juu ya mambo mawili nyeti sana. La kwanza, sisi viongozi wenu hatutakubali abadani asilani kwamba uchaguzi wa mwaka 2025 Ufanyike ikiwepo kura ya mapema. Hatutakubali kabisa, na tutapambana kuhakikisha kwamba kura ya mapema inafutwa na haitumiki kwenye uchaguzi wa mwaka 2025. Au nyie mnaitaka kura ya mapema? Wasioitaka mikono juu. Wanaosema hatutaki kura ya mapema mikono juu. Hamuitaki sio eh? Haya, ujumbe umefika. La pili, nataka kuhakikishia Wazanzibari, viongozi wenu tutapambana kuhakikisha ndugu Faina, mkurugenzi wa uchaguzi katika Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar TEC, anaondoka kwenye nafasi ile. Haiwezekani mtu aliyesimamia madhila yote haya, uchafu wote huu katika uchaguzi wa mwaka na 2020 anarudishwa tena kwenye nafasi yake. Hatutakubali hata kidogo. Au nyinyi mnamtaka Faina? Faina mnamtaka? Basi tuseme mara tatu: Faina aondoke, Faina aondoke, Faina aondoke. Tuende. Faina hatumtaki, Faina hatumtaki, Faina hatumtaki. Asanteni sana. Sasa baada ya niliyoyasema, nichukue nafasi hii kutekeleza wajibu wangu kuwaleta viongozi wakuu waliosalia, na namleta sasa wanawake wote, nataka mumkaribishe makamu mwenyekiti wa chama chetu upande wa Tanganyika. Upande gani? Wa Tanganyika, ndugu